Wameenda kupiga kura hapo, wamekaribishwa kukura, wanaona Ruto tu, wanaona Ruto tu, ndio hao hao. Mheshimiwa Spika, tunasema kulingana vile Ruto alisema anamalizana na dynasty, alafu anapanda corruption atamalizana nayo. Amekuja amekuwa worst kushinda wale ambao watangulizi. Alafu kuna mtu mwingine anamuunga mkono anasema mnaona Ruto tu, mnaona Ruto. Mheshimiwa Spika, mambo ya Makadara kidogo mimi naona mnamuonea gavana. Serikali imeanza kuoza kutoka juu. Tuko na waziri wa health ambaye ni Msomali, ambaye ni Duale. Huyu Duale ndio waziri wa health na anajua madaktari na anajua hospitali zinafaa kuwa na dawa na anajua sisi tukipiga kura ya county tunachagua rais huko juu. Sasa rais amenyamaza ati county Makadara haina dawa na rais amenyamaza na sisi wote ni wananchi wake. Mheshimiwa Spika, kama samaki ameoza, ameoza kutoka juu, kwa hivyo nafaa kubadilisha juu mpaka county tukibadilisha. Tukibadilisha Abdulswamad tuaje Ruto, basi tunajua tuone ugonjwa ni ule ule. Kwamba Makadara ile ni kubwa sana, ni county. Lakini haiwezi kuwa ati ukiingia kule unaandikiwa dawa ukanunue chemist ambaye dawa imetolewa hapa ndani ikawekwa kwa ile Makadara chemist. Kwa sababu wao wanajua hii dawa ilikuwa inakuja kusaidia mwananchi, imetolewa hapa ikawekwa kwa chemist kule. Ukienda kwa chemist huwezi kosa, lakini ukienda kwa hospitali ambayo ni kubwa haina dawa. Inawezekana vipi Mheshimiwa Spika? Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi kwa upande huo mimi naona Mheshimiwa Gavana yeye asipochunga hii mambo ya Makadara itamfanya awe one term. Kwa sababu yeye anafaa iwe na intelligence, achunguze hospitali wale watu wake. Lakini kama ameamua kufanyia mwananchi wa chini hivyo, twende nalo. Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kuongelea mambo ya security ya ndege kwa sababu zile ndege zote nimeona zikianguka ni wale wanaopozi serikali. Niliona Kibukari Konesi alikuwa analalia upande wa Raila Amolo Odinga, ndege iligonga miti. Ilipata hitilafu ikagonga miti. Yeah. Saitoti akasema hivi karibuni nitatangaza kama nitasimama na nitatangaza watu corruption na watu wa dawa ya unga. Wewe pia ndege yake ikainuka tu kidogo asikie imekwenda. Wale wengine wakafanya hivyo hivyo, ndege ikagonga miti. Na inagonga hapo Ngong hapo Rift Valley ndio wewe hali ya anga ni mbaya. Hapo. Hapo ndio ndege hali ya anga inakuwa mbaya hapo hapo tu. So Mheshimiwa Spika, nimeona kijana huyo juzi akisema serikali tulichagua lakini kunyang'anya kuna kudhulumu watu mashamba hatutakubali pale Kilgoris. Alikaa kitete. Naye pia ndege imeinuka tu, hali ya anga tu. Sasa hatuwezi kuchunguza hiyo, wale watachunguza kwa sababu wanajua hali ya anga. Lakini Mheshimiwa Spika, uchunguzi wote umeifanywa, hatujawahi ambiwa Saitoti alikufa vipi. Hatujawahi ambiwa Kibukari Konesi alikufa nini, sote wako nazo kule na tutakuja kujua tu wakati na sisi hali yangu. Hata Mheshimiwa Spika, mwingine anakuambia ati wewe ukisafiri na gari tarajia kufa na gari. Yaani kwa sababu umeingia dereva ni mlevi kabisa, ukubali kufa dereva ni mlevi sasa kwa sababu unasafiri na gari. Si ndivyo anasema? Ati safari hiyo safari iko sawa tu. Umesikia mguu nyuma gari inakula kuku kuku. Ukubali kufa sababu unasafiri na nini? Hawa watu wa tutam wana shida baba. Hawa watu wa tutam wana shida Mheshimiwa Spika. Wana force, yani wanaheshimisha. Kama mwingine nimesikia akisema pale kiti yake, kitanda yake mahali ataenda kukufia kiko hapo hapo Makadara. Sasa Mheshimiwa Spika, hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, sisi hapo mahali vile wameenda, Mungu awasaidie, tutakuja kujua kweli Yesu akirudi atatuambia kweli vile wao wali ndege zilikuwa zinakosa traffic hapo Rift Valley hapo. Mheshimiwa Spika, nataka kuzungumza hii mada ya rais anasema ati opposition hawana sera, hawana akili, hawana si nini. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Kenya wamerauka asubuhi wakapea rais mandate ya kufanyia Wakenya kazi, wakamwangusha opposition ili ya take over kukosoa serikali. Alafu huyu serikali ambaye ako na magari ya serikali tuna fuel bure, ambaye ako na ndege ya serikali tunamwekea mafuta bure, amewekewa kila kitu. Mheshimiwa Spika, amerudi kudirect, anatuambia wale watu wa opposition hawana akili. Sasa Mheshimiwa Rais yeye ameshindwa kufanyia wananchi kazi na ile pesa amepewa ni kutulecture. Kati ya opposition na hawa wananchi nani ana akili?
Mheshimiwa opposition na wananchi, ni nini rais anataka hao opposition wawe nayo ili aone kwamba wao wako na agenda, Mheshimiwa Spika, kama si kukorogeka. Ako na magari tunalipa ushuru, anatembea hakuna kitu analipa. Amepewa budget, ati budget ya nyumbani kwake State House amepewa 6 billion ya kunywa chai tu. Yaani ukiingia kwa rais chai asubuhi ile kikombe moja kale kadogo ni shilingi 300. Lakini ukiingia hapo anakunywa pole. Ukiingia kwa Kalonzo anakula biashara yake. Ukiingia kwake akona haki asikupe chai kwa sababu yeye hana mshahara. Halafu rais anasema Kalonzo hana agenda. Ana pesa ya umma kupea wananchi, lakini kuambia wananchi mna haki kumuuliza rais kwa nini hospitali zetu hazina dawa, kama vile tunamuuliza kwa nini Makadara tunateseka rais, na wewe uko na waziri. O, kumbe ukijiandikisha SHA unaruhusiwa kununua dawa kwa chemist na umelipa nini? Kumbe hii ameruhusu hiyo SHA iweze kukusimamia dawa hiyo mpaka ingie mfukoni. Kumbe ukilipa SHA mtu wako akienda kujifungua SHA haiwezi kumsimamia. Huyo si ni kulaghai wa Kenya wa hali ya juu, alafu ukuje kufanyia kampeni, alafu ndio unakuja unatupea 1000, unatupa 1000 moja, nasema two term, two term, shindwe pepo. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema wale watu wameingia kwa two term, tutawapeleka Kichape Hospital wachunguzwe kwa akili.
Order, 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 order.
Mheshimiwa, wacha nimalize hii point.
Chukua swali, chukua.
Wacha nimalizane na hii point mheshimiwa, ndio muhimu hii. Wapelekwe Kichape Hospital, manake ndio inachunguza watu ambao akili zao kidogo kama ziko na mogoka na banki. Wachunguzwe kwamba ni banki inawalazimisha wana support rais ama akili zao ziko sawa.
Chukua swali, chukua swali hapo.
Na unisaidie Kiswahili huyu.
Nashangaa mheshimiwa mwenye ako kwa floor venye anajaribu kujitetea huku akituzengua hapa na pale. Naomba kusema hivi, nasema hivi, kuna tajiri mmoja alikuwa na gari, gurudumu ikaleta shida, akaamua wacha abadilishe ile gurudumu. Wakati alifungua fungua, kulikuwa na shimo pale, zile nati zingine za hiyo nini zikaanguka pale. Sasa akitaka kufunga akapata hakuna nati, akashindwa nitafanya nini. Jamaa alikuwa mwenda wazimu, mwenda wazimu akampata akamuuliza, nini mbaya wewe? Akamwambia, wewe mwenda wazimu, toka hapa bwana, gari yangu unaona imeharibika na sina lingine nini zimeingia hapa. Mwenda wazimu akacheka, akamwambia, wewe inaonekana wewe ndiye mwenda wazimu, mimi si mwenda wazimu. Fungua nati moja kwa ile mguu, ufungue ile ingine, ufunge nini yako, uende mbele mbele. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, wacha kutuambia ati Ruto ni kama ndiye ako na akili mbaya. Nyinyi opposition, regardless, si nyinyi mko na serikali, sababu mnasema hafanyi, semeni solution ni nini?
Asante.
Mheshimiwa, kabla sijasahau, Kiswahili ni ngumu.
Chairman.
Lakini Mheshimiwa Spika, ikiwa wewe mwenda wazimu alisema nati moja hapa, si nati moja Kalonzo yuko. Si nati ni mbaya na imetopoka topoka. Si nati nyingine Matiang'i yuko hapo. Kwani haoni Mheshimiwa Spika? Yaani haoni. Sasa hiyo kama nati ni mbaya na Kalonzo na Matiang'i wako hapa, si nati itapangwa ifungwe na gari iende mbele. Asante Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, nikimalizia hii, huyu mwenda wazimu amekuja vizuri. Sasa ametuambia sisi si mwenda wazimu. Yeye mwenda wazimu atuambia tuchukue nati Matiang'i, tuchukue nati Kalonzo, serikali isonge mbele. Tuachane hiyo nati ambayo imeharibika Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, mimi nataka kumalizia hii. Rais kama angekuwa anafuata katiba ya Kenya angelisaini asubuhi, kwa sababu ameshindwa na nini? Na kazi. Kwa sababu sisi Wakenya wanahitaji mazingira mazuri, wapate chakula, wapate malazi mazuri na dawa ziwe na hospitali zetu ziwe na dawa. Hospitali hazina dawa. Wewe ukigonjeka mtu wa chini utakufia hapo. Mheshimiwa mwingine anasema hapo unakufia hapo kwa kitanda kingine kwa hapo Coast General pole pole. Hata madaktari wakwambia waenda, wanakuambia dawa hakuna, hujajiandikisha SHA, unakufia hapo pole pole.
Summarize, summarize, summarize.
Sasa tungoje tukufe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, namalizia nikisema vile ndugu yangu amesema, hatuongoji tukufe kwa sababu hakuna hospitali. Wacha tuchukue hiyo nati ambayo ni Kalonzo, Tuchukue nati ambaye ni Matiang'i, tufiksi hapo, serikali tusonge mbele, tupate madawa na mambo mengine tusonge mbele. Sawa sawa.
Asante, asante, asante.